Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia TBC1, ni mfululizo basi wa vipindi ambavyo lengo kubwa kabisa ni kukumbuka mwaka mmoja wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ameyafanya mengi sana, na sisi tupo hapa Chato, ni katika mwalo huu wa Chato. Jamaa wanaendelea na shughuli zao, barua vyao kila siku, lakini ni sehemu ambayo hayati Dr. John Pombe Magufuli aliweka mkazo sana, kwa sababu ni sehemu ambao wananchi wanajiingizia kipato chao. Ukizungumzia kitoweo cha samaki, sangara na vitu kama hivi, ni vitu ambavyo vinapatikana hapa mwaloni Chato. Watu wanataka kuona maendeleo, watu wanataka kuona yale maagizo basi yanaendelea kufanyika. Ndivyo hivyo basi, na sisi tunapita katika sehemu mbalimbali kuweza kuangalia na kuweza kuyakumbuka basi maisha ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mimi ni Hamisi Holela, karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Hapa takuonyesha jinsi gani watu wakishatoa kule mwaloni, kutoa samaki, mambo jinsi yanavyoendelea. Samaki wakubwa wameshiba, na hii ilikuwa ni moja kati ya mkakati wake kuhakikisha kwamba watu wanavua samaki wenye ujazo. Twende sote hadi mwisho.
Mwangalia mzee mkia umechana. Ah, rudisha hiyo. Rudisha hiyo dogo.
Tuambie, unamkumbuka vipi Dr. John Pombe?
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayati namkumbuka kwa mengi aliyoyafanya kwa hususa wakazi wa hapa Chato. Kuna mengi sana ya kuelezea, ametuboreshea huduma za maji, huduma za barabara, huduma za umeme vijijini na mjini na vituo vya afya pia.
Katika maisha yake ya uhai wake alikuwa na uhusiano gani na Mwaloni?
Hapa mahusiano ya Mwaloni alikuwa na mahusiano mazuri. Kwanza alizuia uvuaji wa samaki kama hawa, kuwavua sentimita mwisho sentimita 40, 50 hadi 75, ambao samaki walizaliana kwa wingi wakaongezeka, wavuvi tulipata manufaa katika kazi yetu ya uvuvi.
Na kile ambacho nyinyi kama wavuvi mnakizungumzia kwake ni kipi hasa?
Si tuna mengi ya kumzungumzia, mengi sana ya kumzungumzia Mheshimiwa Magufuli hayati, lakini hatuna uwezo. Mungu alimpenda zaidi. Si aliyotufundisha tutunze ziwa kwa manufaa yetu ya baadaye na kizazi kijacho. Ombi letu kwa serikali, tunaomba tusaidie sehemu ya kuitupanulie mazingira ya mwaro ili tupate sehemu kubwa ya kukaushia samaki wetu. Tunaomba sana mama yetu aliyopo saizi madarakani, tunamuomba aangalie kwa jicho la huruma wakazi wa hapa wananyanyasika hususan wakati wa mvua. Hatuna sehemu pa kutunzia samaki.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ni mfululizo wa vipindi hivi ambavyo kiukweli tunakumbuka mengi sana. Mwaka mmoja wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameyafanya mengi sana katika awamu yake, na moja kati ya vitu vikubwa kabisa ambavyo tunaweza kuviona hapa kutoka Chato Mwaloni ni biashara ya samaki, watu wakitoa samaki hao kutoka hapa Chato wakielekea katika sehemu mbalimbali ya Tanzania, nafikiri hata wengine wakiwatoa nje ya Tanzania, na kama unavyoona samaki wameshiba. Kwa hiyo manake kuna fursa kubwa hapa Chato na vijana wakiendelea kufanya shughuli kubwa. Nitazungumza na baadhi ya wadau hawa ambao wanafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba wanajiingizia kipato chao cha halali kabisa kwa shughuli kubwa hii ya samaki. Zungumze na mmoja wa ndugu yangu hapa ambaye naye alikuwa anahusika hapa, aniambie hii kitu imekaa. Bwana vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, mambo anasemaje?
Uko fresh?
Uko poa?
Niko safi.
Jina lako nani?
Naitwa Elias Richard.
Elias, niambie hii biashara ya samaki umefanya kwa muda gani?
Mimi ni mtegaji, sio mfanya biashara.
Wewe ni mtegaji.
Ni mtegaji.
Mtegaji na mfanyabiashara kuna tofauti gani? Hebu nieleze.
Tofauti ya utegaji na ufanya biashara.
Sasa dai bwana, unaona mdude kama huu unaweza kuwa kilo ngapi huu? Bwana mzee, unaweza kuwa kilo ngapi huu?
Oh, 13 hiyo.
13. Na huyu ni samaki gani?
Nauli?
Ni samaki gani huyu?
Huyu ni sangara.
Sangara. Bwana, huyu ni sangara, sio mchezo. Haya, wewe unaniambia mtegaji, mtegaji ndio anakwenda kuleta samaki kama huyu.
Kama huyu.
Wewe unaenda kule ziwani.
Ziwani.
Biashara ikoje sasa hivi?
Biashara msela wangu. Biashara tunayofanya kama hii.
Iko vizuri.
Iko vizuri.
Okay.
Kwa mimi maslahi ninayoyapata kulingana na kazi yangu, napata maslahi kidogo.
Hebu tueleze kwa kifupi biashara ya samaki na ukiangalia na maisha ya Dr. John Pombe Magufuli, alikuwa na mahusiano gani sana hasa katika huku Mwaloni na nini? Alikuwa na maisha yake alikuwaje na masuala mazima ya samaki na shughuli za huku?
Kwa kifupi, maisha ya mzee hayati yalikuwa vizuri.
Kipi ambacho unaikumbuka kutoka kwake Dr. John Pombe Magufuli?
Navikumbuka vitu vingi.
Kwa mfano?
Kwa mfano kulikuwa kipindi bado hajawa hayati, ni mcheshi, anakuja kwa sisi wavuvi anatupa mambo mengi, fanya hivi, fanya nini, fanya hivi ili mpate kipato cha kuhusu familia.
Haya, mtazamaji, basi tazungumza na wadau ambao wanapatikana hapa Mwaloni Chato ili kuzungumzia kumbukumbu ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tukiangalia maisha ya wavuvi kutoka hapo Mwaloni na watajinasibu katika kile ambacho wanakifanya kutokana na biashara hii ya samaki. Mtazamaji, hii ni sehemu ambayo wanakuja kupimwa samaki ambao wamevuka sentimita 50 kuendelea kwa ajili ya kupelekwa katika viwanda, na nipo hapa na mtaalamu. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Mkalimo.
Huyu bwana ni Mkalimo, yani ndio mkali wao hapa na ndio anapokea mizigo. Umeweza kuona misamaki mikubwa na ni kijiwe ambacho asubuhi mapema kabisa watu wamekushaamka na wameleta mzigo. Hebu tuambie nini ambacho hasa unakifanya hapa Mkalimo?
Hapa tunachokifanya tunapima samaki wale wanaofika sentimita 50 ili kwa ajili ya kuwapeleka kiwandani, maana ndio kama tunavyofuata utaratibu unavyosema na serikali. Ndio maana tunawafikisha hii sehemu, kuna mzani pale tunapima. Kwa hiyo ina maana tunakuwa na kipimo ambacho kinaonyesha kwamba hii ni sentimita 50 inapita kiserikali zaidi.
Ni moja kati ya jambo ambalo liliwekwa, ni mkakati ambao uliwekwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Unazungumziaje mkakati huo? Umeleta manufaa kwenu nyinyi?
Kiukweli umeleta manufaa, maana na imani kwamba wavuvi wote wanaoenda kuvua samaki wanafuata protocol ambayo wanaosema kwamba kuja na samaki wanaofika sentimita 50, ndio kama unavyoona hivi, hawa samaki wote hawa wanaruhusiwa. Ndio maana hata ukienda nao hamna shida yoyote upande wa ulinzi barabarani, kwa unafikisha salama.
Samaki wanapatikana kwa kiasi gani kwa sasa hivi? Wingi unaongezeka? Maana naona maji kama yameongezeka. Nikumbuka miaka ile inakuja ilikuwa maji yako mbali, sasa hivi yamesogea karibu. Samaki nao ni wengi.
Samaki kwa sasa hivi tuseme hawapatikani kama zamani. Samaki sasa hivi tunawapata kwa uchache sana, sio kama zamani. Tuna watu wanatumia umbali mrefu sana kuwapata samaki. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaenda na usipate. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu anaweza akajalia ukapata, ndo kama hivyo kinapopatikana kipato kutoka katika mwalo wetu pale, wengine watakusanya kutoka mwalo mwingine pale, maisha yanaendelea.
Mkali wao, Mkalimo, mkali wao hapa. Ni kipi ambacho nakumbuka kutoka kwa hayati Dr. JPM?
Mimi ninachokikumbuka ni ile kauli mbiu yake ya kusema kwamba hapa kazi tuna, ndio maana tuendeleza kufanya hiyo kazi hapa.
Wito wako kwa vijana nao?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba tufanye kazi, tusijiingize katika makundi lika ambapo makundi yanakuwa sio rafiki katika jamii. Tusijiingize katika masuala ya wizi, uvutaji wa bangi, uvutaji wa kokeni. Kwa hiyo inabidi tu tufanye kazi ili maisha yaendelee mbele.
Bwana, inabidi tufanye kazi hapa, kazi sasa, kazi iendelee. Na mtazamaji wa TBC1, tupo Chato Mwaloni hapa na hivi ni vichanja ambavyo kina mama hawa wanavitumia kwa ajili ya kuweka dagaa, na nitapata basi nafasi ya kuzungumza ma utawasikia basi kina mama hawa wafanya biashara ambao wanafanya kazi hii ya dagaa. Wengine wanauza hapa hapa labda Chato, Geita, lakini wengine wanafanya biashara hii katika sehemu mbalimbali duniani. Ni biashara kubwa sana ya samaki na hao dagaa. Sasa nizungumze hapa na Mama Baraka. Mama Baraka, habari yako?
Nzuri baba.
Mzima wewe?
Mzima.
Wanasemaje Chato Mwaloni?
Hawana usemi, taratibu tu tunahangaika hivi hivi.
Biashara inakwendaje ya dagaa?
Biashara ya dagaa tunapata kidogo kidogo hivyo.
Mlikuwa na kilio sana cha vichanja, mlikuwa mnaweka chini. Sasa vichanja mshapata. Mambo yapoje?
Imepatikana lakini bado tena hazijatosha.
Kina mama mmeongezeka kwenye biashara hii. Ni vipi mnamkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Tunamkumbuka sana kwa kweli.
Haya, na kile ambacho nakumbuka mimi nilikuja ilikuwa watu wanaweka dagaa chini, lakini katika kipindi chake alisema waweke vichanja. Naona vichanja vimekuja. Hili unalizungumziaje?
Hili ni jambo jema, maana hata samaki yetu imepanda bei. Magufuli alikuwa anawathamini sana watu wa chini, yaani watu wanyonge, alikuwa anawathamini sana.
Machinga, wajasiriamali wadogo wadogo, na ndio maana tunakata ujasiriamali.
Una uhusiano gani na hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Mimi mahusiano kwa kweli hayati Magufuli ni kakaangu na alikuwa ananipenda pia nampenda.
Ni mwaka mmoja sasa, unakumbuka nini kutoka kwake?
Maana ninachokumbuka kwake alichonitendea ni kitu kikubwa sana. Maana aliyonisaidia kwanza ni mengi. Kwanza amenipa usafiri kama huu nilionao wa kuweza kunitoa nyumbani kuja kufanya biashara. Napata kumudu biashara ndogo, napata kumudu mahitaji ya familia yangu. Umeona, kwa kupitia nini? Usafiri wake huu alionipa mimi.
Kwa hiyo wewe ni mfanyabiashara na hapa tuko Mwaloni, nini hasa mnakitaka ili kuongeza chachu ya biashara?
Yaani hapa tunataka mwalo wetu tu ikiwezekana watuboreshe mwalo wetu ili kusudi hata kama samaki tunazolangua hizi tunaziweka kama kwenye friji ziwe karibu kama za kukausha, kama friji ya kulaza samaki itakuwa vizuri zaidi.
Tumeona umezungumzia wewe alichokufanyia, nini ambacho amekifanya katika mwalo huu na kipi ambacho watu watamkumbuka hapa wote?
Tena makubwa sana. Kwanza alichotuboreshea mengi sana. Kwanza hospitali kwanza, cha kwanza kabisa hospitali ameiboresha vizuri na tulikuwa tunafika pale tunapata huduma vizuri. Pili, mabarabara, mashule, tumepata shule nyingi. Lazima tumefurahia kwa hayo kwa kweli. Kwanza familia yangu kwa mfano ilikuwa inasoma bure.
Nini sasa mnamwambia Mama Samia Suluhu Hassan?
Namuomba Mama Samia kwa kweli atutazame hasa sisi walemavu, atuweze kutusaidia katika upande wa shule pia na upande wa huduma ya malazi.
Unamkumbuka vipi Dr. Magufuli?
Dr. Magufuli namkumbuka, alikuwa anatetea watoto yatima, alikuwa anakumbuka watu wenye dhiki kama mimi.
Kipi ambacho mnajifunza katika uongozi wake?
Tunajifunza vitu vingi. Kwanza upendo, biashara ilikuwa inatupa nguvu, tupige kazi, tulishe familia, tuwe na umoja katika biashara.
Muwe na umoja katika biashara. Na umoja huo je, upo?
Umoja upo. Upo umoja.
Haya, tuambie nini ambacho
ninachokikumbuka kwa Dr. Magufuli kwamba alikuwa na upendo na wananchi wa chini. Yaani sisi ambao tuko wananchi wa chini alikuwa anatunyanyua kwa kutumia kwenye mikopo, alikuwa anatuwezesha wananchi wa chini, tunakopa mikopo zetu wakina mama, tunapanga samaki hawa, tunapata biashara. Vile vile Magufuli alikuwa akija hapa Chato, alikuwa anapenda sana kutuchangia hata fungu la 2000 anakupa 5000 kwa kukuinua kwamba usimame usitetereke, biashara ni polepole. Na sisi tulikuwa tunaenda naye hivyo hivyo, tulikuwa tunaenjoy kweli. Vichanja alituletea vichanja vingi, tulikuwa tunaanika chini, samaki zinaoza.
Na mtazamaji wa TBC1, hakika leo basi tumeona mengi, na hapa ni Mwaloni Chato mkoani Geita. Wengi wanamkumbuka kwa mengi sana hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni mwaka mmoja na wafanya biashara, na hapa nipo na ndugu yangu Daudi ambaye yeye ametoka kuchukua mzigo. Yeye si mfanya biashara samaki, lakini yupo hapa kufanya biashara hii ya kubeba samaki na kuwapeleka sehemu husika. Hadi wakati mwingine basi endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika. Na mimi ni Hamisi Holela. Tunaondoka hapa na dereva wangu Bwana Daudi. Hadi wakati mwingine, endelea kubaki nasi. Bye bye.